Unatazama JMAT Online TV, Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania.
Mgeni wetu rasmi ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano Amani Tanzania, unaweza kumwita Shekhe au Dr. Alhadi Musa Salum, ndio mgeni wetu kwa hivi leo kwenye shughuli yetu ya sasa. Mgeni wetu rasmi ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania. Jamani, mgeni wetu anaingia, dokta wetu, shekhe wetu Alhadi Musa Salum ndio anaingia katika viwanja hivi vya Buriaga. Tunaomba sote tuinuke tumpe heshima na taadhima. Anaendelea kusalimiana na viongozi mbalimbali, wazee, viongozi wa dini pamoja na viongozi mbalimbali wa serikali ndani ya mtaa huu wa Miburani pamoja na nje ya mtaa huu wa Miburani waliokuja kushuhudia katika sherehe hii.
Lakini pia tunaye mkurugenzi wa idara kuu Mr. Sanga. Lakini kwa kuzingatia wakati naomba niendelee kusema machache. Mheshimiwa Balozi wa Wanawake Duniani Fatma Kikdis, bahati mbaya sana mimi na yeye hatuelewani kule ofisini kwa sababu yeye ni katika wale wanaitwa wanyama na mimi ni mwenyekiti wa mashehe na maaskofu wote wa Tanzania wapenzi wa Yanga. Jana tulikuwa na rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete kule Morogoro, lakini pia tulikuwa na Bwana Azim Dewji ambaye ni mwenyekiti wa chombo hichi wa bodi ya wadhamini. Bwana Azim Dewji alisema maneno kidogo akamkoga mzee Jakaya, lakini Jakaya kama mwananchi hodari alimjibu Azim na akamwambia kwamba wanyama bila ya wananchi hawana chao. Ni vizuri wakati wanaendelea kufanya vizuri basi waendelee kupata baraka za wananchi ili tuungane waweze kufika wanakoelekea. Mheshimiwa Mlezi, hili nilikuwa nachomekea tu, lakini kwanza kabisa niseme kuonyesha furaha yangu leo kuhudhuria katika mashindano haya ya mabinti hawa ambao wanacheza soka. Na bahati nzuri mimi ni mwana michezo. Mimi ni mwana michezo na bahati nzuri nimechezea hapa squad, nimecheza hapa kwa wale wana Temeke, wana TMK wanaume watakumbuka ambao tumecheza nao mpira hapa, kwa sababu mimi ni mwenyeji na nimezaliwa mtaa wa kwanza katika mitaa yote hii, Liganga Street pale. Kwa hiyo hii ni mitaa yetu na hii ni heshima kwamba nimekuja nyumbani. Lakini nionyeshe furaha yangu kubwa kwa mama yetu DC mstaafu, sijui nikute DC mstaafu, lakini bado kwa sababu jamvi bado linaendelea, huenda mama anaweza akafanya kitu ukarudi tena. Nionyeshe furaha yangu kwako kwa kuwa na moyo wa kuwasaidia vijana, hasa vijana wa Temeke. Jambo hili ni jambo zuri sana kwa sababu michezo hivi sasa ni ajira. Michezo ni ajira na michezo si uhuni. Michezo si uhuni, na sisi hata viongozi wa dini pia huwa tunafanya michezo ya mpira. Kwa hiyo jambo hili ambalo mmeliandaa leo ni jambo jema sana kwa ajili ya vijana wetu hawa. Kwa hiyo nimekuja hapa kuyazindua haya mashindano na kuyafungua rasmi, lakini nisingependa niseme sana kwa sababu ninatamani niwaone vile ambavyo wanavyopiga ili ball, niwaone wanachezaje. Kwa hiyo kadri ninavyoongea hapa naona kama napoteza raha ya kuwaona wachezaji wetu namna wanavyocheza mpira. Kwa hiyo niseme kwamba kwanza nashukuru kwa kuhudhuria hapa, lakini niwapongeze wana Temeke wote na wana michezo wote ambao mmehudhuria hapa na wasapoti, na tuko pamoja na tutaendelea kuungana mkono ili kuwafanya wachezaji wetu hawa wakaenda mbele zaidi. Kwa hiyo nitamke tu ili tutoe nafasi ya mpira huu kuonekana sasa, nitamke kwamba soka hili la wanawake 100,000 Cup limezinduliwa rasmi leo. Asanteni sana.
Baada ya zoezi hilo, refa atapiga filimbi, mchezo utaanza kulingana na muda. Baada ya kufanya ukaguzi mgeni rasmi, refa tutakuomba sasa upige filimbi, mchezo ianze kulingana na muda. Huyo aliyeshika bango ni chifu wa mkauzi ambayo limeandikwa 2025 vijana 100,000. Tunakwenda kuwasapoti wanawake 100,000 Cup inayoongozwa na CEO Tano Seif Mwela. Asanteni sana. Ninamuona mheshimiwa anakwenda golini pale. Sasa sijajua anakwenda kufanya nini golini pale. Namuona mheshimiwa pamoja na viongozi mbalimbali wanakwenda golini, ila mimi kama MC sijajua anakwenda kufanya nini. Mheshimiwa anapiga danadana pale. Bwana. Kama jaja vile. Bwana hii. Bwana hii. Jamani, tunamshuhudia pale mgeni rasmi anapiga mkwaju wa penalti pale. Bwana hii. Wasikilizaji, majira ya jioni haya mgeni wetu rasmi anafunga goli la penalti pale dhidi ya golikipa kutoka Evergreen Queens. Nani alisema mgeni rasmi hawezi kupiga mkwaju wa penalti? Mkwaju wa penalti umepigwa na mgeni rasmi kutoka jumuiya Sayari Woman wamejipatia ushindi. Evergreen Queens pointi zao hazijajitosheleza. Ila ndugu zangu wakazi wa mtaa huu wa Migurani, tunaendelea kuwakumbusha.
Mpaka kufikia hapa ndio mwisho wa mashindano yetu kwa siku ya leo. Hongera sana kwa Sayari Women kwa kushinda, na wale wa Evergreen pia hongereni sana kwa kushiriki.
Kipekee sana nichukue nafasi hii kukushukuru sana mgeni wetu rasmi Shehe Daktari Alhadi Musa Salum kwa kufika hapa siku ya leo, kwa kuwa nasi pamoja na balozi wa wanawake duniani ndugu yangu Fatma. Tunawashukuru sana pamoja na ujumbe wenu wote mliofuatana nao, tunawashukuru na sasa tunawapa ruksa. Asanteni sana.
Ndio wanaondoka. Kauli mbiu Tanzania yetu amani kwanza. Tanzania yetu amani kwanza. Mwenyekiti wetu Mheshimiwa Alhadi Musa Dr. Sheikh.
Unatazama JMAT Online TV, Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania.